Februari mosi mwaka wa 2022, MwAnA kWeTu akiwa kijijini Chamwino Ikulu mkoani Dodoma alitayarisha makala haya ya utamaduni nchini Tanzania. Wakaguru ni kabila linalofanya utani katika hatua mbalimbali kama yalivyo makabila mengine. Utani uliopo ni baina ya mtu na mtu, ukoo na ukoo, na hata Wakaguru wa milimani na Wakaguru wa bondeni, yaani Waitumba na Wamegi. Msikilizaji wangu, huu ni utani wa makabila mengi kama ulivyodokezwa katika makala kadhaa za MwAnA kWeTu huko nyuma. Utani katika kabila hili ni mkubwa mno, huku zikitajwa koo namna zinavyoweza kutaniana. Kama nilivyokueleza kuwa ndugu hawa wako katika makundi makubwa mawili, yaani Waitumba na Wamegi, yaani wa milimani na wale wa bondeni. Inaaminika kuwa wakati Wakaguru wanafika katika eneo hili walipo sasa, yaani Kilosa, Mpwapwa, Kongwa na hata baadhi ya maeneo ya Dodoma, kulikuwa na ndugu wawili, kaka na mdogo wake. Kaka alikimbilia kuishi mlimani, ambaye alikuwa akifahamika kama Nanunda, na mdogo wake akifahamika kama Waluhanji, aliyeishi jirani na vyanzo vya maji. Kama ilivyo desturi ya eneo hili wanaloishi Wakaguru, kila mara mafuriko yanawakumba. Hali hii ipo tangu enzi. Huyu mdogo mtu aliyekimbilia kuishi jirani na vyanzo vya maji, mafuriko yalimkumba na nyumba yake kusombwa na mafuriko hayo. Hali hii ya mafuriko ya eneo hili inatokana na hali ya eneo lilivyo, na kila mara mafuriko hutokea. Kaka mtu kwa huruma alichukua na kumsaidia na kumrudisha mlimani nduguye. Wakiwa mlimani ilibidi waishi tena pamoja. Udugu huo ulikuwa wa kuheshimiana sana, huku wakitaniana kuwa bila yangu mie mafuriko yangekumaliza, yaani bila kaka mafuriko yangemaliza mdogo mtu. Mafuriko haya yakaleta utani baina yao, yaani baina ya Waitumba na Wamegi tangu wakati huo hadi sasa. Jambo la kustajabisha, wakati wa ujio wa wamishonari, Wamegi walikuwa wa kwanza kuwapokea na kukaa nao vizuri. Jambo hili liliwasaidia wao kuweza kupata huduma mbalimbali kama vile elimu na huduma za afya mapema mno, lakini wale wa milimani Waitumba hali ilikuwa tofauti kabisa. Hali iliwafanya Wameji wajione wao ni bora ya Waitumba, huku Waitumba wao wakijiona ndio Wakaguru halisi kwa kuwa hawakuingiliwa na utamaduni wa kigeni. Ugeni huo wa wamishonari uliongeza utani zaidi baina yao, japokuwa hali hiyo hivi sasa imepungua mno, wengine wakiamini kutoweka kabisa kutokana na swala la maendeleo kuwa kwa wote.
Kweli nimepata niliyoyasikia, sikudanganya. Kumbe uko Gabon umeshaolewa na
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
nasema nasikitika, kwani ulichokifanya ni cha dhuluma. Wazimu si wazimu, huku nimebaki nalia moyoni. Sasa ufanye ima, watumie barua wazazi wako, warudishe mahali yangu ili nipate tafuta mchumba mwingine.
Na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari mambo yao yote yako mezani, Watanganyika wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya, na ndiyo inanifanya nimalize kwa kuyakumbuka maneno ya Mwalimu mwaka 1993 nikiwa Berlin, mwanafunzi amekuja kumzika Willy Brandt. Willy Brandt tumekusanyika, alikaa yeye na Kaunda walikaa, marafiki wakubwa Willy Brandt. Dada mmoja sitamtaja jina leo, akamuuliza Mwalimu, huko nyumbani mmeruhusuje vyama vingi wakati waliotaka ni wachache? Mwalimu akamtazama akacheka, akasema, binti wewe si unaishi hapa Berlin, si umemwona Ceausescu wamefungua helikopta yeye ikadondoka yeye, wakamuua na yeye na mkeka wakavuta maiti. Ni kwa sababu Ceausescu alisubiri mpaka watu wengi wanaomkataa wawe wengi, akamfungua. Kwa hiyo tuyajadili mambo haya bila kuweka idadi.
Kwa sababu kuna mambo subiri uwe na critical mass, yani idadi kubwa ya watu, jambo limeharibika. Ndio ilikuwa wosia huo, nadhani Mwalimu alitumia chupa ya picha. Mnataka iwe kama Ceausescu. Ceausescu alikuwa haondoki, haamini. Dakika ya mwisho anaona watu wamekuwa wengi, panda helikopta wakaitungua. Kwa hiyo tukajua kwamba Mwalimu anataka vyama vingi vije wakati wengi hawajavidai ili mviongoze vizuri.
Nawaarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika jamaa.
Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa, kuliko kusubiri waidai kwa miguu yao. Tutavunja muungano, na muungano huu si hiari. Nimeanza kwa kuzungumza nafasi ya Tanzania katika dunia na bara la Afrika. Sisi ni nyonga la Afrika. Sisi ni nchi muhimu katika ulinzi wa bahari ya Hindi. Tusiruhusu muungano wetu ufikishwe hapo watu watakapoanza kudai Tanganyika kwa miguu yao, Tanganyika ikawa kama Kongo. Ni dhambi ambayo hatasamehewa milele.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Nawaarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika jamaa. Niliyemtaka kumuoa amenikatalia bila kosa mwenzenu. Nawaarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika.
Pia utani wa Wakaguru unaonekana na makabila mengine. Huu umejengwa katika mambo makubwa matatu: makabila yaliyokuwa yakiwavamia na kuwachukua utumwa, ushirikina na yale makabila yaliyokuwa yanawaibia mifugo. Miongoni mwa makabila haya ni Wanyamwezi wa Tabora. Wanyamwezi walikuwa ni marafiki wakubwa wa Waarabu, kwa hiyo walioshirikiana nao katika kuwatafuta watumwa na hata kuwakamata wapagazi wa kubeba mizigo kutoka bara hadi pwani. Inaaminika kuwa Mamboya ilikuwa ni sehemu ambayo Waarabu na Wanyamwezi walipita mno. Inawezekana kuwa mpagazi anapofariki njiani ilibidi kumtafuta mtu wa kuziba pengo la kubeba pembe za ndovu, au mtumwa akifariki njiani akipungua. Jambo hilo liliofanya Waarabu na Wanyamwezi kuwakamata Wakaguru kuziba pengo hilo. Wakaguru kutokana na biashara hii ya watumwa, kwa hivyo kwao ilikuwa ni biashara haramu na kihuni ambayo iliwakwaza mno, na hili liliwafanya Wakaguru kuwachukia mno Wanyamwezi kwa kushirikiana na Waarabu. Chuki hii ilihamasishwa kwa Wanyamwezi kwani ilikuwa ni kabila lisilofanya tohara kwa wanaume. Jambo hili liliwafanya Wakaguru kuwadharau zaidi Wanyamwezi na kulitazama kama ni kabila duni, wakati Wakaguru walikuwa wakifanya tohara hiyo kwa wanaume. Mambo haya mawili, yaani biashara ya utumwa na tohara ya wanaume, ndiyo yakawa ufunguo wa utani baina ya Wakaguru na Wanyamwezi na hata Wasukuma. Wakaguru wakiwaambia Wanyamwezi kuwa nyinyi mlikuwa hamwendi jandoni, wakati Wakaguru wakiwaambia kuwa nyinyi tulikuwa tunawakamata na kuwapeleka utumwa. Utani ukaibuka na hapo hapo wakaishi kama ndugu hadi sasa. Kabila lengine lenye utani na Wakaguru ni Wanguru. Wanguru yani nguu, walishiriki pia katika biashara ya utumwa na kwa kuwavamia Wakaguru. Ndugu hawa kwa asili walikuwa wakikaa eneo lenye miti mingi ya miombo, na jambo hili likawafanya Wakaguru kuwatambua Wanguru kama Wayombo.
Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, fahamu hili, japokuwa baadhi ya maeneo katika Tanzania yetu yanaitwa Yombo, yani ni eneo ambapo kuna miyombo mingi. Kongowe manake ni mkongowele, eneo ambapo kuna miti hiyo ya mikongowe mingi na kadhalika. Haya ni majina yanayotokana na miti iliyokuwa ikipatikana maeneo hayo kama alama.
Mwabaha wakulu.
Chabaha mgosi. Chabaha mukayangwa iyi. Chabaha chimemile. Cha umuno mwikaya lyetu.
Sandi bulai.
Juwa likwaka. Kulanga mafunde gakusegela.
Baho bulai.
Igamba sawa. Ulawile songa.
Goloko kuna mgumi.
Nokune mugumi uko. Igamba muto wa mugono.
Goloko ula kwanyatu.
Nao ula konyatu. Igamba sawa. Uko kukula mafunde. Kukuya kukwijafula.
Sandi.
Igamba noiyo sawa.
Sandi bulai.
Mutasa luboga naye.
Goloko usasile uwe kunao goloko.
Lusasile uwe nao.
Mana ukata sakula kwame kuduga sikuja uchangisila uya.
Kuduga kuija ukwingila muchibalu nhwawichaka lusasile.
Mana ing'ombe
Na nakupa
Sasa sichibalu.
kuchibalo goloko.
kama zawadi tu msikilizaji wangu hayo niliyosema.
Gamba chikwata.
Kila mnyama.
Wakaguru waliwatazama Wanguru kama kabila linalojihusisha mno na ushirikina.
Goloko chekuhungi nacho.
Mwingi uwe nayo.
Kwa hiyo Wakaguru waliogopa mno Wanguru moja kwa moja, na hilo likawafanya Wakaguru
Ukikasa goloko chimemile kidungu kwa kuchaka.
Kula chimbwiji nayo
wavamiwe na kukamatwa
Goloko ajagona na njala.
agona na njala.
kirahisi na hata kupelekwa utumwa.
Kisa na chimbwiji kamba chikudagali uitego.
Kwa Wanguru walikuwa nao mawakala wa biashara utumwa kama walivyo Wanyamwezi, huku wakitumia silaha kama
Kwanza chimbwiji ukidagaliwa
Ugona na njala he?
bunduki walizopata kwa Arabu.
ona na njala wayago
Pili, Wanguru kama
Wago wakudia wakugia.
kumwamile mulango
washirikina, mambo haya yaliwanyima raha kabisa Wakaguru.
Goloko yuma.
Kabila la tatu na la mwisho leo ambalo
male magakaya nago ugone
Goloko ugonele ba.
wanataniana mno na
baho
Mhoto chimwande mwande goloko lamanyila.
Wakaguru ni Wamasai. Hawa jamaa walikuwa na desturi ya kuwavamia
ila
Dogamba kayanga ila kwanu.
Wakaguru si kwa nia ya kuwapeleka utumwa, la asha, bali
igamba chikolile muhogo
Goloko mkulu kanyuluka.
kuwaibia ng'ombe zao na kutoweka nazo kabisa.
Simbuli sikuwaga naigo.
Jambo hili lilikuwa ni mchezo mchafu kwa Wakaguru na kuwachukia
Yakole mkuno kinoga.
kinoga ntawe
Wamasai kama ilivyo Wanyamwezi na Wanguru.
Goloko nomilagulile.
namilagulile yake nayo nhei isikumema mhingu.
Maana singo ya mtamu goloko. Isiku mema mpingu. Hey goloko solulongelonge.
Seyasoya amba solonyamalikile seyasaga dododo ugati kuna chiunde
Seja soya. Goloko seasaga. Hey goloko mwinga chinyau. Hey goloko kuchinyau kuchinga chaka tumwa kuchaka chiunde.
koinga chaka kuchaka chiunde uko
Hey goloko chidugile mnyambwa.
mwingi yuya oloko kuchidailahi ung'eka hata ung'eka mwijua ado didugika
Yuya goloko kudaira. Maana kifadi lemele mmoto. Goloko wapi? Hey goloko miago mkola maya.
nhafidia kudeseka njala yako kukola nyono njala ikukukodola gumwete.
Hey miago kudeseka kudeseka nesi.
Wamasai ni kabila ambalo linafanya tohara tangu enzi, huku namna wanavyotahiri kuwa wanaondoa ngozi ya mbele ya ume, lakini sehemu ya ngozi hiyo huiacha na ikining'inia kwa chini.
Hey miago yezo naivo chabaha. Nagumulile wambuna. Kabisa Wanda kugenda chinyele nao. Gamba galo awo tena mhozigo kukanila kabisa.
Wakaguru wao pia hufanya tohara kwa wanaume
Miago dikwanga.
Kwasiwa moto
kwa kuiondoa ngozi yote ya mbele ya ume na kuitupilia mbali.
Isikwasiwa moto. Ileke dikwanga.
kwanga kodikali
Hizo ni namna mbili tu za tohara za kutahiri kwa Wamasai na Wakaguru, lakini yaweza kuonekana pia hata
Sigadihone nado ngozi. Dinga upala. Maana gakugila keli kakifa kudifunyulila mutego.
kudipunulila ado kupunulila mutego
kwa makabila mengine. Haya pia yanathibitishwa na ndugu DZ Mwaga katika maandishi yake ya
Miago hene mutamu miago. Usaigwa chipimo.
kutoa kipimo mutego kambu
mahusiano ya utani ya Wakaguru kama ilivyofanywa kazi hiyo miaka ya 70 na Chuo Kikuu cha Dar
Kafa aho. Igaruka tego dalumbula.
kusagala
es Salaam.
Upata yako ya kugojaza.
Wakaguru walienda mbali kwa kuwatania Wamasai kuwa namna tohara inavyofanyika sio tohara kamili,
Lakini miago na ihombo ni miago. Ndikubena muhaga.
heye
bali ile ya Wakaguru ndiyo tohara
Aino ngozi ya nhungwi.
kutempungu
timilifu.
Yani kutumia kugojea.
Jambo hili mwanzoni lilikuwa la utani ulioleta ugomvi mkubwa baina yao hadi kupigana, baadaye likajenga udugu baina ya makabila haya mawili.
Kuja no chicho changu. Maana igaruka ngozi ndaigwa dino. Chaka iungulila.
Maana Waswahili wanasema wagomba nao ndio wapata nao.
Dikushagira oloko dikikaholo hesala dikushagira.
Baho gwe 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 bwana. Baho lo inonga.
He geuka cha umuya gamba hakinyile ng'ombe akagulwa gamba hena chigenge gamba nhalagasa nayo tange iwako mabundamila yadiyafe mwiko heye finyilisa nayo igamba nonghulu geuka cha umuno geuka chikufinyilisa igamba swamua nhuyu oloko kuse mang'onyo
Goloko hana chigenge. Tange wako goloko. Yadia fa umwiko. Nonghulu goloko. Heye goloko. Kuse mang'onyo. Unefu goloko halakale mulomo.
oloko mhula isikuhona.
Goloko mula onelahi goloko. Heye miago.
Hey geuka digumile mulungu dichaka winegelo
Goloko dichaka winegelo. Unefu goloko sengo ngono utangile umugongo.
hey yeno hiyo chigamba mfilinhinja nayo oloko nkabeneka.
Goloko nkabeneka. Heye miago.
Hey mungi wa ng'osi oloko sikumala nhimba hata
Goloko sikumala itala. Kabisa kifana mapanya mengi goloko.
gazikufuka mwina wingile nakwagilewela.
Uingile goloko mbona mbega kwaga kilewela.
Hey mutula ng'ongo nago oloko
Goloko imwe imwe.
Ndugu DZ Mwanga katika utafiti wake kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anapigilia msumari zaidi kwa maelezo haya.
Goloko chikila cha mbene nacho. Haukono goloko.
Hoja kuwa nyie tunawaibia ng'ombe na hoja kuwa nyie
Maana yago. Goloko kabila vipi?
Goloko
tohara yenu si tohara kamilifu yalikuwa ya kawaida
Ah, kabisa goloko.
ikachakala
Goloko biduka.
tu, na jambo hili likaibua utani baina ya
iduka
Jotija za magoloko.
Wakaguru na Wamasai hadi sasa.
kusigila nago ukomage vidangi
Goloko dikugusa chidangi. Goloko nkunja gumwecho dugwile ipanya sawa.
igugile ifanya sawa.
Lakini goko kusigilia kanyonjele ili wali yangu.
Goloko mamoja kufika miago yakuigalie chidangi
Goloko nonepumba nyungu.
goloko yakudila mwisawe. Konya konya inagomwe.
Ah, inagumwecho goloko.
Ye utumbu una mwenye na usidodaga.
Goloko usikudoda. Mwecho mbona kabaho.
Nyumba ikulakala agamba gomwecho ukotela.
Ah, gumwecho ukotela.
Ye nagwe kwa umo
Namogamba moto moto lakini ukotela. Miago chilonda chikumgongo nacho mgosi.
chikonigwa ni wayago. Mwanika mhuguni uwe mwijuwa nazo ntozufe lakini nagwe nago ukulakala.
Kwa mwijuwa. Ah, kabisa.
Goloko chamina sinhunde goloko nochidia nhunde chicho mwambula mbuli na mwambala mbuli naye goloko yang'ati eleke ivi sikola mbuli nagwe kwa umo muchilunga.
Goloko no chidi ya nhunde chicho. Goloko yanghatielekwe. Kugamba nifi sikola mbuli. Ah, kabisa.
Heye
Goloko itongo dimine nhula goloko.
goloko nowambalilwe vipande.
Zikudima dima.
Saidi Comorien, Big Time Production.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, shabaha ya kutayarisha makala haya siku ya leo ni juu ya ndugu yangu Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi ya jeshi letu la ulinzi ya JWTZ, hususan kwa hali iliyotokea nchini Tanzania siku ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata. Msikilizaji wangu, tazama umakini wa kabila la Wakaguru, ambapo mara nyingi jamii ipo jirani na Wagogo hii, huku Wagogo wakifahamu Kikaguru na huku Wakaguru wakikijua Kigogo vizuri, ambapo ukanda huu ndipo alipozaliwa MwAnA kwetu Mlali. Jenerali Mkunda, angalia heshima ya kabila lako namna ilivyokuwa wakati huo na namna ilivyokuwa inapambana na makabila mengine makubwa makubwa kama vile Wamasai, Wanyamwezi, Wasukuma na Wanguru. Swali ni je, yaliyotokea Oktoba 29, 2025, Jenerali Mkunda uliwawakilisha vizuri Wakaguru? Jibu lake hapana, jenerali, umetuangusha mno. Hili lazima tuliseme. Hali hii ya kutotuwakilisha vyema inaonekana katika mengi, mathalan kutekwa kwa balozi wa zamani wa Kuba Humphrey Polepole. Jenerali Mkunda, tukuulize maswali haya. Hivi tangu kupotea kwa Humphrey Polepole haujui alipo? Tuseme jibu lake ndiyo, haujui alipo. Je, baada ya hili umechukua hatua gani? Sasa tuseme unafahamu alipo ndugu yetu Humphrey Polepole. Swali ni je, mpaka sasa unatuambia nini wewe kama mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini Tanzania?
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Zamani zamani tungekamata kiroba cha mchanga wa dhahabu, tungekipata cha mtema kuni. Halafu baada ya kukamata, ni dhahabu yetu, Mungu ametupa sisi. Tunekamata hapa, hawajalipa kodi. Tungeitwa sisi kwenda Canada kujieleza kwa nini tumekamata dhahabu ya Watanzania tunayodhulumiwa na dhulumati yuko Canada. Mnafika mpaka Canada, mnang'ang'aa macho hivi, lakini mnashindwa kutambua ya kwamba ninyi mumelipiwa na dhulumati, mnakwenda kujibu maswali kwa mtu aliyewaibia. Nafikishwa pale kwenye hoteli moja ina ghorofa kama 58 hivi, alafu naambiwa chumba chako ghorofa ya 49. Hapo unaingia kwenye chumba, lifti kina maskrini huku na huku, unajiona kwenye vioo, inakupeleka huko juu, inatamka kila ghorofa kwa maneno ya msichana, anasema umefika ghorofa ya 10, umefika ghorofa ya 8, inakupeleka mpaka juu ghorofa yako ya 49, unashuka, unaonyeshwa mlango wako pale, wanachukua kadi tu wanagusa hivi, inafanya tililili, mlango unafunguka. Wakati wewe umezoea vitu vya prokoto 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 hivi.
Unaingia ndani pale unakuta kuna TV kubwa, flat screen. Wewe hapa nyumbani umeacha chombo, inasema karibu sana ndugu Polepole, tumefurahi kuja kwenye hoteli yetu hapa Ontario, Canada. Unasema wamejua vipi hao jamaa? Unaonyesha bwana, hapa ndio hapa, hapa ni sebule ndogo, hapa ni unapolala, hapa unaweza kufanya kazi, pale ni sehemu ya kuoga, pale ni sehemu ya kubwa na ndogo, lakini pale kuna kabwawa kadogo kanatokota maji, unaweza kuingia mle ndani ukatulia, kuna glasi pembeni za mvinyo na nini. Yaani unajiuliza haya mambo mimi sihusiki nayo, au unasema haya yote ni ya kwako wewe. Umelipiwa na dhulumati. Wakati unaenda kuang'aa macho washakuacha, unasikia mlangoni kule kengele inapiga ping tong. Unarudi nafasi kwa sababu sasa hivi umepagawa pagawa hivi. Unaenda kutetea kiroba, kwa nini tumekamata kiroba? Unafungua hivi, niseme nisiseme, unakutana na mtoto mmoja amenyooka namna hii. Wakina mama oye, wasichana oye. Sasa unababaika kidogo, alafu anaongea maneno ya Kiingereza na nimeshawatafsiria, anasema niko hapa kwa ajili yako, kwa jambo lolote usisite kunijulisha. Unasema mimi? Kwanza umeoa, unaanza kuweka mikono namna hii, hujauliza pete yako mjomba, akakwambia tu yupo kwa ajili yako. Umeoa hujaoa, hayo matatizo yako mwenyewe. Ukisikia tuliandika mikataba mibaya, ujue ndio tulipitia mapito hayo. Mapito hayo, unafikia mapito mepesi hayo? Yaani baada ya zile shangwe zote za usiku, kesho wewe unajadili kiroba. Unajikuta tu I think everything is okay, is okay, is okay. Ng'ara CCM, ng'ara. Leo kwenye nchi yetu yuko mwanaume anasema namtaka mwenye kontena hizi 300 aje hapa.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Tumjui.
Humjui nani?
Yuro salama aliko.
Kwa heri.
Chuchu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sifu na maskati kwa Chuchu, nataka rangi kama ya Dani.
Ah, nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Ah, sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwa heri.
Ai, kwa Chuchu tende na halua tamnini?
Ah, kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
Ati
Kwa heri.
Kwa polisi Watanzania hawaamini kwa sasa, na hata idara yetu ya usalama vivyo hivyo. Jeshi la Wananchi Tanzania kidogo imani ilikuwepo. Je, Jenerali Mkunda unataka imani ya Watanzania, Tanzania milioni 70 kwa JWTZ waiondoe? Watu hawawezi kufanya utani wa usalama wa watu kama wanajua kuwa JWTZ haitowavumilia. Hapa Jenerali Mkunda unadaiwa, na nitashangaa bado utaendelea kupokea mshahara wetu. Jenerali Mkaguru alituacha Watanzania tunadunguliwa risasi ovyo.
Ikiwa wao matajiri yo yo yo, wanadiriki hata kuwa ili wawe matajiri yo, Mola wasamehe.
Kumbuka tu Watanzania ndio wenye mali ikiwamo hivyo mizinga, vifaru, bunduki na vitu vyote vya jeshi la wananchi. Hadi hizo sare ni mali yao. Mliopo huko mnafanya kazi kwa niaba ya umma wa Tanzania, na ndiyo maana mnalipwa mshahara na umma wa Tanzania. Hayupo mtu yoyote anayeweza kulipa mishahara ya jeshi letu kwa askari wetu. Kama ana fedha kiasi gani hawezi kufanya hivyo. Basi ni sisi Watanzania wenyewe wenye mali ya jeshi letu la wananchi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Halali. Sasa kwenye huu uhalali, sisi kwenye utumishi huu wa umma tunasema ni kwamba kwanza zingatia sheria, sawa? Pamoja na kwamba kumbuka ile uadilifu ni zaidi ya kufuata sheria, zingatia sheria. Na hapo wakati mwingine ndipo tunapata maelekezo, na hapa nataka niongelee kuhusiana na kile mnachokumbana nacho, maelekezo. Maelekezo serikalini yanapotolewa, unayapima, unayaona weza ni halali au sio halali, uyapime. Unaelewana? Usikurupuke. Ukishayapima kutest uhalali wake, utakutana na majibu mawili, aidha ni halali. Kama ni halali, there is no problem, maana yake usonge mbele, tekeleza. Sawa? Tumeelekeza. Usipotekeleza kuna kosa la kisheria inaitwa ni insubordination, ambalo adhabu yake ni kufukuzwa kazi, tena haina mlolongo. Sawa? Ni kuthibitisha tu kwamba wewe umegoma, kwa hiyo unafukuzwa kazi, ndio sheria ilivyo. Na je, sasa umetesti ukaona haya maelekezo sio halali, nini kifanyike? Sasa hapo pana scenario hii, kile ambacho amekieleza hapa kiongozi, hicho ni chakula jeshini. Sasa cha huku kwetu, sikiliza ninachokwambia, sawa? Huku kwetu utaratibu ni kwamba utapima hayo maelekezo na ukiyaona sio halali, yana madhara kwa taifa hili, ndani yake yamejaa maslahi binafsi ya anayekuelekeza, ndani yake yanakutaka wewe utekeleze. Na remember, ameongea hapa kwamba twende kila halmashauri tukaandae mafunzo kwa ajili ya wale waliochaguliwa, kwa sababu wale ndio wako na wananchi kule. Those who are the grassroots, wale ndio watekelezaji, na pengine sisi viongozi tulioko kule ndio watekelezaji, yale mkono wako ndio unaotekeleza. Sawa? Mwishoni mtoa maelekezo yeye haonekani, sauti yake hutaisikia kama maelekezo yale yalikuwa yana hila ndani yake, lakini yanakuelekeza wewe, mwishoni ndio unakwenda kutekeleza. Na tunasema mkono ulio na damu ndio aliyekula nyama, aliyeelekeza hutamuona. Sasa what do you do? Hakikisha umemshauri kiongozi wako, really underline. Hakikisha umetoa ushauri wa maandishi kwa kiongozi kuhusiana na kile alichokuelekeza kukifanya, mara moja, ukipata fursa mara mbili. Sawa? Tunza kumbukumbu za ushauri wako. Hatima yake mwishoni utapima. Kuna makundi mawili. Kama impact yake sio kubwa, nenda katekeleze, kwa sababu usipotekeleza, ile sheria ya insubordination yenyewe haiangalii aina ya maelekezo uliyopewa, haipimi uhalali. Ni insubordination, ulipewa maelekezo hukutekeleza, utafukuzwa kazi. Nenda katekeleze, unless kama impact yake ni kubwa. Sasa hapo mtaniuliza, huo ukubwa tunaupima pimaje? Mimi siingii huko. Impact yake kama ni kubwa, usitekeleze kabisa. Toa ushauri kwa maandishi. Unaelewa? Tunza kumbukumbu zako. Mmepitia zile taarifa za CAG, mkizisoma kwa makini mtaona namna anavyo narrate kuhusiana na jambo lilivyoshughulikiwa mahali, namna ambavyo kiongozi alishauriwa, anatunza mpaka hivi vimemo hivyo nini vile vitabu vile. Sasa kiongozi mwenye hila atakushauri kwa simu, atakupa maelekezo kwa simu, hatakupa maelekezo kwa maandishi. Unaelewa? Hiyo ni indicator ya hila yake. Hata ukimshauri kwa maandishi, atakupigia simu, atakwambia hilo jambo endelea kulitekeleza kwa simu, hata kujibu kwa maandishi. Hapo kaa chonjo, yaani kwamba hapo sasa umeingia kwenye mkenge, hapo unakuja. Unanielewa? Sasa eleweni, hiki kitu ni muhimu sana. Mimi tunakutana navyo huko vingi vya modeli hiyo. Alafu kiongozi huyu mwenye hila anapokupa maelekezo hatakupa muda wa kutosha wa wewe kumshauri.
Mbinu atakupa dakika 5 au muda mfupi sana, hatoi fursa ya mashauriano.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Jenerali Mkunda unadaiwa na Watanzania na hili hautasamehewa. Jitahidi kulinda heshima ya jeshi letu. Angalia ndugu zako Wakaguru walijinasibu kwa tawara zao. Wakaguru waliwachukia Wanyamwezi kwa kuambatana na Waarabu. Je, Jenerali Mkunda unataka tuseme nini zaidi katika haya? Kumbuka Wakaguru waliwachukia Wanguru kwa ushirikina, lakini pia waliwachukia Wanyamwezi na Wanguru kwa kuwashika utumwa na kuwauza kwa Waarabu. Je, hali ya sasa ya Tanzania watu wakichukizwa nayo itakuwa ni kosa? Sio kwamba haya mambo yapo tangu zamani na hata Kaguruni.
Dunia tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, tavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa. Wanadhani Mungu abagua tajiri na fukara. Yeye anakubagua wote wake. Wa Mungu wote mwenda wazimu na timamu. Yeye anakubagua wote wake. Unadhani utaulizwa ulikuwa na magari mangapi? Unadhani utaulizwa wewe ulikuwa nani duniani? Unadhani utaulizwa baba yako nani au wewe nani?
Msikilizaji wangu, kwa leo inatosha. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu Jenerali aliyewaangusha Watanzania. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Yesu Masia Nabii Isa amesema, ndiye amesema, sio mimi niliyesema. Tajiri Bwana mfalme wa mbingu taangamia penye tundu la sindano. Mama yo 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 yo, mama wewe, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda nduguzo, hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewe.
Ah, dunia, dunia, ah. Tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote mama utavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa.